Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, amesema serikali zote mbili zinaendelea na juhudi mbalimbali za kuimarisha huduma za afya kwa wananchi wote wa mjini na vijijini. Amesema hayo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, katika ufunguzi wa kongamano la 11 la Tanzania Health Summit. Kwa upande wao, mawaziri wa afya kutokea serikali ya SMT na SMZ wamewashukuru viongozi wakuu wa nchi kwa kupiga hatua katika kuwekeza kwenye sekta ya afya kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya taifa kwa kuboresha miundombinu. Mapema akitoa taarifa kitaalamu kwa niaba ya bodi ya Tanzania Health Summit, Dr. Grace Magembe amesema THS imekuwa ni chachu ya kuleta mabadiliko endelevu katika sekta ya afya.
Mkusanyiko huu wa wataalamu wa afya unatoa nafasi kubwa ya kuziangalia changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya afya, kuzijadili na kuziwekea mikakati ya pamoja ambayo itasaidia kuimarisha huduma za afya kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla. Na washauri watendaji wa Wizara ya Afya zote mbili kutumia fursa ya kongamano hili kupata mapendekezo yatakayosaidia katika kuandaa mpango kazi endelevu wa wizara zetu.
Serikali haiwezi kusimama peke yake na kutoa huduma kwenye sekta ya afya bila mashirikiano na sekta binafsi. Hilo ni lazima tukubali. Kwa hiyo kazi yetu kubwa inatupasa sisi kusimamia mifumo ya usajili, lakini kusimamia mifumo ya ufuatiliaji, lakini kusimamia mifumo ya uratibu na sio kuua private sector kwenye sekta ya afya nchini. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa karibu sana na private sector, kama ni kwenye eneo la PPP ama kwenye eneo jingine lolote, ili mradi tu mwisho wa siku private sector iweze kupata nafasi ya kuchangia na kuendeleza sekta ya afya katika nchi yetu, lakini kwa ustawi wa wananchi wa Tanzania.
Pia tumeona mafanikio katika matumizi ya teknolojia ya kisasa ambapo hospitali binafsi zimetuunga mkono kwa kuleta vifaa vipya na mifumo ya dijitali ya kusimamia taarifa za wagonjwa, hali ambayo imeboresha huduma zetu kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Zanzibar tumeanzisha miradi mbalimbali ya afya kwa kushirikiana na sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vituo vya afya, upatikanaji wa matibabu na pia kuhusu mafunzo ya wafanyakazi wa afya. Ubia huu umeleta matokeo chanya katika kuboresha afya za wananchi wetu, na serikali ya Zanzibar inaendelea kujipanga ili kuimarisha zaidi ushirikiano huu.
Mkutano wa mwaka huu unaleta fursa ya pekee ya kutafakari safari yetu ya miaka 11 katika Tanzania Health Summit, mafanikio ambayo tumeyapata pamoja na kuchochea maono mapya kwenye maendeleo ya sekta ya afya nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania Health Summit tangu kuanzishwa kwake mwaka 2014 imepiga hatua kubwa sana ambayo imeweza kuimarisha mfumo wa afya nchini Tanzania na kuleta mabadiliko ya kweli katika sekta ya afya, lakini pia mabadiliko makubwa kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile mkutano huu au summit hii ya Tanzania Health Summit imekuwa ni chachu ya kuleta maboresho hasa katika eneo la teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, afya inabadilika kila siku. Hatuwezi kuendelea kufanya afya ile ile ya kila siku. Kwa hiyo Tanzania Health Summit imekamata sana eneo la teknolojia ili tuweze kuleta mabadiliko katika sekta ya afya kwa kasi na mabadiliko ambayo ni endelevu.